Yes, buheri na uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame la kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, miongoni mwa stori ambazo kwa siku za karibuni zimekuwa zikitambaa ama kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vilabu vikubwa vya Tanzania hivi viwili ambavyo ni Simba pamoja na Young Africans. Baada ya Young Africans kutambulisha jezi zao maalum ambazo watatumia katika michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi na kuendelea, kama watapata bahati hiyo, basi inatajwa kwamba pengine huenda leo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakaenda kutambulisha uzi maalum ambao watakwenda kuutumia katika michuano ya kimataifa, nikiwa na maana hawa ndio wawakilishi pekee katika michuano ya CAF Champions League katika ukanda wa Afrika Mashariki, nikiwa na maana pia hata Tanzania huyu ndiye mwakilishi pekee katika michuano mikubwa ya Afrika. Pengine inatajwa kwamba ule muda wa saa 1 kamili za usiku ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanasema ya kwamba wenye nchi wana jambo lao, basi watakwenda kutambulisha jezi zao mpya ambazo watakuwa wanakwenda kuzitumia kwa ajili ya michuano hiyo. Bwana, video ambayo naitazama hapo ni kwamba nimeiona moja ya mambo ambayo yanasambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba pengine baadaye usiku wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kuutambulisha uzi ambao unautazama hapo pembeni ambao una rangi nyeupe huku ukinakshiwa pembeni na rangi nyekundu ambazo ni rangi mama za wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia inatajwa kwamba Simba Sports Club wao hawatokuwa na mambo mengi sana kwa sababu wanatamani kwenda kuonyesha mambo hayo mengi katika eneo la uwanja. Ndio maana stori ya kutambulisha jezi kwa upande wao hawajaifanya kuwa kubwa kama Young Africans ambavyo walifanya hapo nyuma katika siku za hivi karibuni. Lakini pia ikumbuke kwamba Simba Sports Club katika miaka ya karibuni ndio klabu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli katika michuano ya kimataifa, na inatajwa usiku wa leo pengine pia watakwenda kuutambulisha uzio ambao watakwenda kulipigania taifa kwenye michuano hiyo. Je, kwa unavyotazama video hiyo, kama utakuwepo ni uzi huo ama jezi hiyo ambayo inaonekana hapo, unadhani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba designer wao kaweza ama amefanya kwa kiasi chake? Lakini pia ukitazama pia Young Africans wao wamekwenda na mdhamini mpya, lakini pia Simba Sports Club hawajaonekana wakiwa na hayo mambo, ni kwa maana wanaonekana pia watarejea tena na Visit Tanzania ambayo nimekuwa nembo mama kwa wekundu wa Msimbazi Simba pale ambapo wanakwenda kucheza katika michuano ya kimataifa. Simba Sports Club saa 1 usiku, pengine kitendawili ambacho kinasubiriwa na wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania kitaenda kutatuliwa pale ambapo watu wataanza kupima thamani ya ubora pamoja na jezi ambayo pengine itaenda kutambulishwa majira saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo. Hii ni Bona TV, cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV.
Nasikia kelele huko wanalia, mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake.